Kama Chadema wilaya Mbinga kwa uchaguzi wa 2020 tumejipanga vizuri sana, kwa maana mpaka sasa ndani ya wilaya yangu, ndani ya wilaya yetu kichama tunawagombea kata zote 48, kwa maana kata 19 Mbinga mji na kata 29 za Mbinga vijijini. Mpaka sasa tunawagombea wote na tunatarajia kesho asubuhi tunaenda kuchukua fomu kwa wasimamizi wa uchaguzi wa kata. Hii ni mfumo wa nchi nzima, tunaenda kwenye kuchukua fomu kesho ili kuepuka mambo ya sintofahamu ile iliyotokea 2019 kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi kesho hatutaki visingizio vya wasimamizi wa uchaguzi. Tumejipanga vizuri kama chama, tumewaandaa wagombea katika maeneo yetu mbalimbali na tunatarajia kesho asubuhi wagombea wetu wote udiwani na ubunge watakuwa maeneo husika kwa ajili ya kupata fomu za kugombea nafasi ya udiwani na nafasi ya ubunge pia.
Ukirejelea uchaguzi mdogo, uchaguzi wa mwaka jana wa wenye viti wa mitaa na vijiji, kulikuwa na sintofahamu na asilimia kubwa walisema kwamba wengi walikuwa wamekosea kujaza fomu. Pengine kwa kipindi hiki mmejipangaje kuhakikisha tena halijirudii?
Mimi ni kuhakikisha ndugu mtangazaji, ile ilikuwa ni danganya toto tu kwa tume ya uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi katika uchaguzi ule. Kusema kweli haiwezekani Tanzania nzima wagombea wa Chadema wao wamekosea fomu. Hii sio kweli. Na sisi ni wazoefu katika hizi chaguzi. 2014 tulishiriki, 2009 tulishiriki. Ina maana yani safari hii labda 2019 tulikosa weledi gani ili tushindwe kujaza uchaguzi. Hii ilikuwa ni mbinu ya wasimamizi wa uchaguzi, mbinu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi naweza nikasema. Lakini mara hii temu hii tumewaonya, tumewaambia kitakachotokea wasitulaumu sisi. Sisi tunaenda kushiriki uchaguzi kadiri kanuni na katiba ya nchi inavyotaka. Haya masuala mengine kama yatatokea basi ni wao, lakini sisi wajibu wetu kama vyama vya siasa ni kutekeleza wajibu wetu. Kama kutatokea sisi hatujui, lakini imani yangu kubwa watakuwa wamejifunza, dunia inaona, sio kama watu hawajui, watu wanajua. Kwa hiyo sisi tutatekeleza majukumu ya kikatiba ili tuweze kushiriki zoezi hili la uchukuaji fomu.